Huo ndio uamuzi wa kiume uliouchagua.
Ni sawa. Kimaliza hili, inatakiwa unieleze kwa kina juu ya ujio wa Johari.
Hapana shaka. Tumalize hili kwanza, ndio kubwa. Mengine ni madogo madogo.
Hayo sio mambo madogo. Usichukulie rahisi. Inaweza kuwa mambo makubwa kuliko unavyofikiria wewe.
Naamini itakuwa hivyo, na ndio maana sina wasiwasi.
Sawa, lakini nina swali.
Swali gani tena?
Vipi kuhusu Sharifu?
Kuhusu nini? Ungenifafanulia una maana gani?
Tutakuwa naye kwenye msafara huu?
Hapana, yeye atabaki kuangalia himaya yetu, hatuwezi kutoka wote.
Sawa.
Yaani leo nina furaha sana eh? Furaha ya nini? Abdalla amekubali kuungana na mbwa mwitu. Usiniambie. Kwa hiyo mambo yanataka kuwa mazuri. Yaani naona kabisa moto unawaka na sijui wa kuuzima nani.
Karibuni, mnataka kuna nyuso zimewakauka.
Wapi sasa tofauti na kulandalanda kusambaza umbea.
Umbea gani? Natamani kusikia na mimi.
Nasikia Abdalla amekubali kuungana. Pili, kaa kimya, hujui chochote. Wacha nifikishe ujumbe mwenyewe.
Taarifa yako nimeipata.
Kutoka wapi?
Kwa Shamimu.
Ala, kumbe wewe ndio ulimtuma?
Hapana, hata yeye hafurahishwi na huu utawala uliopo. Ndio sababu ameamua kukushawishi wewe ili uungane na sisi ili kuweza kuuteketeza huu utawala uliopo.
Sawa, lakini nina swali.
Swali gani tena, Abdalla?
Je, tusipofanikiwa unahisi nini kitatokea?
Naamini hatuwezi kushindwa.
Sawa.
Abdalla amekubali kuungana na mbwa mwitu. Yaani mikakati iliyopo sasa hivi. Acha kabisa.
Mikakati gani?
Wanajiandaa kuvamia himaya ya Bibi Rahma, yaani kuwavunja vunja tupa kule. Acha kabisa. Halafu tunabaki tukijitamba namna hii. Acha kabisa.
Mapesa, karibu.
Amani iwe kwako.
Na kwako pia.
Ongea. Unaogopa nini sasa?
Aliyesema naogopa ni nani?
Nakusikiliza Mapesa.
Musa tayari wameshamgundua kuwa yeye ni nyoka. Alijitokeza mbele yao na kubadilika na kuwa nyoka. Hivyo basi tayari wanaimaya wanajua kuwa Musa ni nyoka, anaishi kwa Bibi Rahima.
Hilo nalijua, ndio ananieleza hapa. Hakuna jipya tofauti na hilo.
Ngoja nikatafute, sina mtawala wangu.
Niliham, nenda kumwangalia bibi. Hilo lilofanya ni kosa. Hukutakiwa kuonekana mbele ya wanaimaya.
Walitaka kunipiga, nikajikuta nimebadilika.
Sawa, tajua nini cha kufanya.
Yaani mmekaa tu kama viazi shambani vinasubiri kuchimbwa.
Kwani kuna nini?
Yaani mambo yameiva. Hey, muda wowote tunapanga mstari kupigana na Bibi Rahma. Mpo au mpo tu?
We, mimi sitaki kabisa kusikia hizo habari mtenda wenyewe.
Maka nako. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sitaki. Lakini Lugodisha ameungana na Abdalla, kwa hiyo mambo yameiva.
Jamani, mbona raha?
Habari ndio hiyo. Kama nilikuwepo.
Hivi unamwamini Mwasiti?
Kwa nini?
Mapesa na Mwasiti ni kopo na mfuniko, kwa hivyo siamini hata nukta.
Sasa sikia, tunatoka kimya kimya mpaka geti, sawa?
Naogopa. Hivi sasa hapa tunapitia wapi? Na najua kabisa natoka na Eliza.
Kwa hiyo utaenda kumwambia Eliza ulikuwa na mimi?
Hapana, siwezi kumwambia.
Sasa tunaenda tu.
Naona eh?
Sikia we mbuzi, ole wako nisikie maneno kwa mtu yoyote kwa hichi ulichokiona hapa, na kung'oa meno kwa mti.
Au sio?
Sikia, hapa tushakanyaga. Kama vipi tutaonana kesho.
Oscar.
Nipe mapya Mapesa.
Najua kuna kitu kinakuwasha.
Mapesa tena sijue kitu. Lestuta, nime.
Vipi jamani, kuna mapya?
Mapya yatoke wapi sasa?
Ana jambo gani jipya?
Wapi sasa ndugu yangu? Kajishaua shaua kaondoka.
Basi sawa, ninyosha miguu kidogo.